Bahlul alipata fununu ya kuwa kuna watu wanataka waivamie kasri ya Harun Rashidi, lakini Bahlul ni kichaa, atafikishaje ujumbe? Bahlul ni mtu wa mafumbo. Leo katika mji wa Baghdadi akaingia akisema, falyadhaku kalila waliyabki kathira, chekeni kidogo na mlie sana, chekeni kidogo na mlie sana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Amani iwe juu ya Ibn Aiham ambaye ni mnyeshelezaji wa bustani ya Harun Rashidi. Endelee na kazi yake kwa uzuri, kwani jicho lenye kulia linamsubiri katika mji wa Basra katika usiku mmoja na mchana mmoja. Hapo litapatikana ua la uhuru. Ni rafiki yako Thauba. Watu walicheka sana kutokana na maneno haya Bahlul. Wakamwambia Bahlul, hayo bonge moja la shairi umetupa. Wengine akasema, Bahlul, hayo ni maneno ya kichawi ama ni mashairi? Bwana mmoja akaambia, sasa kama ni maneno ya kichawi mbona mnacheka? Bahlul naye akacheka. Chekeni kidogo na mlie sana, yajayo yanafurahisha. Huyo ndo Bahlul.
لعله ليس هذيانا.
Kuna jambo analikusudia. Huyu ni nani anayezungumza hivi? Ni Imam Ahmad bin Hanbali.
السلام على موصول الجاه
Anasema kuna mtu anaitwa Ibn Aiham, mnyeshezaji wa bustani, lakini anaambiwa kuna kitu akipeleke katika mji wa Basra, na huko Basra atapokelewa na bwana mmoja anaitwa Thuwaiba.
البيت الشريف، ودع الأمانة مرسلة في ماء الباكية تنتظر رؤية وردتها في البصرة. شمس تذهب وأخرى، ثم أطلق للوردة الهواء وارحل إلى ميافارقين على الفور والعجل.
Akamwambia, basi hapa kuna uvamizi unakuja kufanyika katika utawala wa Harun Rashidi, ambapo kuna mtu katika kasri ya Harun Rashidi ni msaliti.
صديقكم ثوبة. أحسب أنه كلام مطلسم وله
Anaambiwa akishamaliza kazi yake basi avuke katika mto, huko atakutana na Thuwaiba na harakati za kuipindua serikali zitaanza.
يبدو أن شخصا مهما سيهرب من القصر من خلال نهر دجلة، وهناك من ينتظره في البصرة، وبعد يوم وليلة سيهرب، وعلى من يتولى ذلك أن يهرب إلى مدينة ميافارقين.
Huyo ndio Bahlul kichaa. Mjomba wake Ahmad akasema, je, unasema kweli Ahmad bin Hanbal au unatania?
تمزح.
منذ متى عهدتني ألغو يا عم؟
Shekutania mjomba. Basi ikiwa ni kweli ulivyofasiri hiyo habari, basi inavyoonyesha kuna jambo kubwa la hatari linakuja kutokea litakalotudhuru sisi na serikali.
تأويلك للأساطير صحيحا، فإن خطرا يوشك ينذر الراعي والرعية، ويجب أن ننتبه إليه من
Lazima tuende tukaliseme.
ومن يستطيع ذلك؟
أنا أعرف شخصا باستطاعته أن يوصلنا إلى البصرة.
Na nani ataweza kufikisha ujumbe huo? Akasema, mimi nafahamu mtu ambaye tunaweza tukampa habari na akatufikishia. Mjomba wake na Ahmad bin Hanbali akaondoka zake, lakini wakati huo Bahlul kashafikisha ujumbe, ingawa alitumia njia ya mafumbo. Huyo ndo Bahlul kichaa aliyetunukiwa hikma ya ajabu.
في ماء دجلة. العين الباكية تنتظر رؤية وردتها في البصرة.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yako pendwa kabisa na bora ya FIKRATUL MUHIBB.
شمس تذهب وأخرى، ثم أطلق للوردة الهواء وارحل إلى ميافارقين على الفور والعجل.
Uwe katika amani ya Allah.
صديقكم ثوبة.
إنها قصيدة رائعة.